Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu ya gusa mara moja, kisha itatokea kengele nayo gusa mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kuendelea leo kwa mchezo mmoja ambao ulikuwa ni mchezo wa kiporo kati ya Kagera Sugar na Simba Sports Club katika uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera. Mchezo umemalizika kwa Simba kukubali kipigo cha magoli 2-1 baada ya Kagera Sugar kutawala kipindi cha kwanza na kuweza kufunga magoli yote mawili. Goli la kwanza likifungwa naye Kasimu Hamisi mnamo dakika 17 tu ya mchezo, na dakika ya 40 na dakika 41 mnamo kipindi cha kwanza Ramadhan Kapela akaiongezea Kagera Sugar goli la pili kwa mpira wa kichwa ambao ulitokana na kona. Na Simba Sports Club mnamo kipindi cha pili waliingia kwa spidi kubwa kutaka kusawazisha magoli yote. Mnamo dakika 63 Emmanuel Okwi aliweza kupiga shuti kali ambalo lilimshinda golikipa wa Kagera Sugar na hivyo kusawazisha goli la kwanza Simba Sports Club. Hadi mpira unamalizika katika uwanja huo wa Kaitaba, Kagera Sugar 2 na Simba Sports Club 1. Hivyo Simba Sports Club wamesimamishwa na Kagera Sugar ambao waliweza kuonyesha mchezo mzuri kabisa mnamo kipindi cha kwanza na hata kipindi cha pili wakionekana kuwadhibiti vizuri sana Simba Sports Club ambao walikosa nafasi nyingi za wazi za kuweka mpira nyavuni. Lakini hata hivyo kikwazo kikubwa kilikuwa ni golikipa huyu wa Kagera Sugar ambaye aliweza kunyaka michomo mingi ya Simba Sports Club. Basi Simba inaendelea kubakia na pointi zake 60, kiporo chake kikiwa hicho kimechacha huko mkoani Kagera, akijiandaa kurudi kwenda kupambana na timu hii ya Alliance FC katika jiji la Mwanza ambao nao ni wakali kweli kweli. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yako. Asante sana.